Binafsi, lakini kimbinu mwalimu kisha seti mipango yake. Pepe atachukua shilingi 10 ambayo atamkaba huyu Messi. Na kweli kuna muda mwingi unakuta Messi. Tuna bwana. Lakini baadaye mwenyewe akasema tuligundua kumbe Messi ukimprovoke ile ndio azidi kumtia hasira yani. Tukabidi tunamwacha sasa. Yaani asikatwe sababu ukimpania ndio anazidi kumtia ghadhabu. Simtaki Pepsi, sio ogope, ndio kama mchokonoa ni. Njoo. Kwa hiyo manake pale sijaona sababu ya mwalimu kuingia kwenye lawama. Kusema kwamba oh, kachelewa kufanya sababu. Pata goli Simba, goli la pili. Comeback msazisha kwa la pili. Pata goli wamerudi kwenye ulinzi. Na ulinzi urudi njia zote umeziziba Simba. Hakuna hata shambulizi labda la hatari ukaliona ukasema kwamba hapa Azam alikuwa anaweza kusawazisha. Lakini japo Azam pia walimiliki mchezo ikaza jioni na walijaribu kutafuta naniliu, kutafuta nafasi. Na hata sababu kuziangaza Azam kwamba ni sababu ambazo ingieni tukamalize mchezo. Lolote na liwe, lakini ubora umeamua. Faisal kachukua mpira katani kwa nyuma, hali mzuri ambao mtu jua anapotani nyuma maana nini mnazidi kusogea, yani mkawa press nyingine kwa kwao, si ndio? Yani
Tuwapore
tuwapo wafunge. Alifuatani akaseti akaangalia akaitia kwenye nafasi, huyu Zidane akatoka nyuma akaitachi kakomba kambani, shughuli imeisha. Sasa hapo namlaumu nini mwalimu? Lakini ile 2-1 yuko anacheza Simba pale, sengine na Pamba, ile mechi imeisha. Ndio sababu quality ya hivi vilabu vingine ni ndogo sana, ubora kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye naniliu ubora wa wachezaji, ndio wanazidiwa sana na wanawini wao kwenye fitness. Na fitness mara nyingi wanawini viwanja vya mikoani huko kwao, ndio unaweza kukuta mechi ngumu kweli, lakini licha ugumu wake zingine ndio kafungwa Yanga draw au Simba kafungwa draw au Azam kafungwa draw, itokee emergency yeye kama vile Pamba kufunga Azam, emergency itokee, si jambo ambalo kwamba la mara kwa mara, kutokana na ubora wa wachezaji wao na ubora wa benchi, mabenchi yao ya ufundi. Lakini sasa unapocheza na mtu ambaye mnafanana kila kitu, kuna jambo akilifanya huwezi kushangaa kwa kusema kwamba kwa nini imekuwa vile, ni kawaida. Kwa sioni lawama kwa mwalimu mechi ya juzi ya Simba, bali tuseme tu kwamba wamekutana timu zenye ubora na ubora ndio ulioamua mechi kwenda sare ya goli 2-2, hakuna kingine.
Arajiga, Pirato amezichukua dakika 90 za dabi zote mbili Momo. Kachukua dabi ya Azam na Yanga na hii pia kapewa.
Na hii tena
Watu wakasema kwa nini tusimpe pia dabi ya tarehe 8 Kariakoo dabi. Kwa namna ulivyomwona Arajiga, tunatakiwa tumpe kipenga ama turudi kwa Airisasi, Kayoko na wengine?
hata ile kusema kweli, kwa kitu kimoja, marefa wetu bwana si kama wabaya, bali wanafanya kuwa wabaya. Unajua mimi nimechunguza kitu kimoja. Kuna baadhi ya maamuzi wanafanyaga naona kabisa kama haya si ya bahati mbaya, haya mtu kaamua. Unajua kuna wakati tunafusiwa kukosea aliye na huyu mtu kalazimishwa akosee kwa sababu I don't care ajali. Na mtu ambaye anafusiwa akosee afu I don't care ajali. Unajua waamuzi posho zao ni ndogo sana. Cha kwanza posho zao ni ndogo sana. Lakini nishakusimulia story. Kuna mwamuzi kaona kalala hoteli hiyo. Hiyo hoteli alolala kwa posho yake hawezi kulala hapo. Kwa posho yake afanyaje? Na mtu akamwona umelala hapa. Lakini akafunika kombe mwanadamu apite. Afikiri mwamuzi sasa jifikiri posho yake tu. Mfano wewe unampa mwamuzi posho sengine nimesikia ligi kuu sijui 250,000 sijui kitu kama 250,000 au 200,000 ligi kuu. Daraja ya kwanza 50,000 posho ya mwamuzi. Anacheza mechi ambayo watu wanalipa mamilioni. Yaani pale kuna mteja alipa milioni 50, mwingine alipa milioni kwa mwezi. Yeye posho yake 200,000. Unampa laki hiyo mbili posho yake. Unategemea huyu mwamuzi atakuwa akili yake iko sawa kiwanjani? Haiko sawa. Hivi mfano ndio mtu akamfuata tu, baba kuna zawadi yako. Kwa sababu Waarabu wa Misri mara nyingi wanapofanya Wa waamuzi hawawapi hela sababu wanaogopa ile bani ya kafu, bali wana treat vizuri waamuzi. Siku ya kwanza nilivyoingia tunafuatwa na magari ya boti pale. Nachukuliwa mpaka hoteli. Hoteli pale unakuta ana wachumba, yani wanakuja wachumba wale kwa ajili ya kumfanyia yani waamuzi shida gani, massage nini, yani kwa ajili ya kumwendo tu, yani kumfariji mgeni. Baada hapo akuja mtu anamfuata, bana, mimi ni mtu fulani, kiongozi wa Al Ahly, naomba nikutembeze. Anampeleka mamall kule, akiona kitu mkipenda akichukua. Mbuzi napenda chukua. Mbuzi hapo shopping. Mbuzi mpaka hapo. Baada ya bwana, hii pocket money yako, ukiwa na shida aina yote uta
Tumalize.
malize. Afya mwisho na bana, tufanyie tu, sisi tunataka ushindi mechi ya leo. Basi. Kwa hiyo mwenyewe unajiongeza kwa jinsi ya watu ukarimu wananifanyia. Ah, penalty moja kweli. Shinda kuwapa.
Penalti moja.
Ubinadamu nakujia na pala. Umeona?
Usema mwana haya.
Au basi nataka fair tu. Si hao tunaamudu tugee fair tu basi. Kwa vizuri. Sasa unaona kabisa hawa waamuzi sio kama ni wabaya. Kuna mechi wanachezesha unaona kabisa mpaka mnamsifia. Mfano kama ule Ramadhani Kayoko.
Etugubei.
Alikuja tu hapa kati, unaona kabisa huyu mtu. Yes. Bongo ya mwamuzi. Lakini wana set standard ambayo wewe si ukisikia Ramadhani Kayoko uone. Sasa huyu kwa ndani yake unamwingiaje huyu? Sababu mwisho wa siku watayaruhusu tu ya mambo kwa sababu kipato chao hali ni kidogo. Kwa hiyo hautopata mwamuzi ambaye unamtaka wewe kwenye mechi yoyote hiyo. La tutoe waamuzi mbali kama ilivyokuwa Zamalek dhidi ya Al Ahly. Zamalek walilalamika sana. Sana najua katika timu ambayo inaongoza kulalamika Misri ni Zamalek. Wanasema Al Ahly wanapendelewa. Sababu ndo magiant kule. Hawa wanapendelewa. Al Ahly wanaambia sisi kama wanapendelewa, tutapendelewa mpaka Afrika. Kwa mechi zao zikafika kipindi refa anatolewa nje. Kuja kufanyaje? Na pia bado watu wanalalamikia matokeo hayo, wanalalamikia. Juzi imefungwa goli pale la Zamalek ile mambo offside, unasema offside gani? Kuna penalty pia nayo ilitokea, kuna imekataliwa ya Zamalek. Mfano vizuri. Lakini tunao waamuzi wenye afadhali. Sasa ni bora tuwape hao wenye afadhali ambao ni wanajua, ila na hakika wanakoseshwa makusudi. Wakiambiwa na masharti na posho zao. Mfano mimi naona kama mechi Simba na Yanga, kwa sababu inaingiza hela nyingi sana. Maamuzi ya kabisa mechi ya Simba na Yanga dabi, maamuzi posho yako unachukua zingine kwa siku hata milioni wawekewe. Sisi hela ambazo yani unakuta Simba na Yanga inaingiza mpaka milioni 600 zingine. Sitoleta milioni 10 ya waamuzi. 10 tolea waamuzi ambao watakachezesha dabi, kwamba kwa kila mwamuzi anakuwa yuko makini na ile mechi, sababu anajua mechi hii ni kubwa, crucial kabisa. Mimi kuna mbili yangu mnapata kama wako 4 2 5 2 5 unapata. Kwa kija pale hata ushashika na kitu, labda sasa mtafanya sasa mtu aje na dau kubwa. Bana itaka na 20 yangu milioni. Hapo tumchanganya mtu. Sasa sio za vocha hizi. Mtu ukamtoa kwenye mchezo, haiwezekani. Kwa mimi nafikiri ni hao wao tu, kama sio Ramadhani Kayoko, ni Arajiga na sasa ndio hao watatu tu. Nafikiri ndio wao watakiwa wapewe hiyo mechi wachezeshe. Lakini wapewe kwa masharti. Tunataka kuona bingwa wa kweli, haki tuone. Tuone mpira. Kwa sababu hii mechi ndio itatupa testi ile ya mashindano ya kimataifa. Ni mechi tatu tu, Simba, Yanga na Azam. Kwa tuone sasa, kwa sababu mfano mechi tarehe 8 kama mambo yatakwenda hivi, ndio itakayeamua nani awe bingwa. Sababu akishinda Simba atamwacha Yanga kwa pointi 2. Akishinda Yanga atamwacha Simba kwa pointi 4. Draw Yanga itaendelea na jazi lake. Kwa ni mechi inatakiwa ipatikane maamuzi ya haki. Kwa ni hao ndio wanaweza, kwa sababu wao ndio waamuzi wazuri, isipokuwa kuna wakati kuna mambo wanafanya kabisa hawajafanya kwa bahati mbaya.
Imekosesha.
Ehe. Mbaya maamuzi haya ni mambo ambayo ni ya makusudi. Why makusudi? Kwa nini haya makosa ya bahati mbaya yanakuwa tu kwa Simba na Yanga? Mfano kama juzi uliangalia mechi ya Namungo na nani na Simba. Zile foul kweli ya kwanza nani kamshika nani Kapombe. Lakini soft ile. Sikamvuta ni soft. Ila ni foul. Lakini wapi ndani ya refa kafanyaje?
Kafuni.
Ya pili ya Mpanzu, refa kafanyaje? Ya tatu uliona ile ya Kapombe, jamaa anataka kupiga kama anavyopiga kwenye mbavu za Kapombe. Ni foul kweli ile ndani ya nini? Refa kafanyaje? Badilisha yale. Ndio Chamalon kamvuta ule sio nani striker wa Namungo kama vile alivyomvuta nani? Evangeyeka au ndo soft.
Nini kwa tuendelee. Fair challenge.
Kwa hiyo huku ndo kwa Simba na Yanga ndo hapo active. Kwa sababu hata mfano ile mechi ya Mashujaa, licha Mashujaa kufunga goli 5. Kuna wakati Yanga anaongoza goli 1, kuna mpira ulipigwa hivi juu hivi. Aliuwahi jamaa wa Mashujaa mpaka akapiga mwili kama ile ya nani ya Kapombe.
Ruben Lianga ndo
Akautia kichwa. Mpaka akaupiga nini mwili. Efaka iye ndo ameingia kichwa Dube. Afu ame huko ndo kataka kuhamisha akamgonga. Ungeona pale uharaka wa refa pie. Lakini naelewa kwa nini hizi timu pia zina fan base. Wakati wa marefa kukutana na wakati mgumu. Na ndani yake haya marefa pia mdengeta hapa ita hela. Wana mahaba nao. Kwa sababu nchi hii tumetawaliwa na Simba na Yanga. Mfano vizuri, ndio nchi hii ilivyo. Simba na Yanga. Kwa hakuna hata mtu mmoja ambaye atasema mimi sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga. Hakuna. Itokee labda uchukizo tuna mambo, yani katika 100% pengine kukuta labda 1% au 2 ndio ana upenzi na au 5. Iliyobaki wote. Na hususan watu ambao wanajihusisha na masuala ya mpira ya Kitanzania wote na timu zao. Kwa wakati mtu anamjeki mahaba tu.
timu yangu hii haiwezekani.
Ambao kipindi kile wakati kuna Kongo na Nungu Kariakoo kule. Ule refa marehemu sasa hivi, si marehemu, si ngamua huyo mzee watu. Kaitwa nani? Kuna Matege, kaitwa nani mzee yule? Ule mzee kabisa. Yaani alikuwa anasema kabisa watu wa Kongo. Ule mzee ni Nungu. Yaani timu yake Nungu ule. Sababu kule wanakaa mitako kule ya Nungu kule. Na zamani Nungu na Nungu na Kongo ilikuwa ni uhasama mkubwa. Nungu anaonekana mabisho, Kongo anaonekana wauni. Ile alama katikati ya mtaa Twiga ile ndio imegawanya ile. Yaani Twiga ile huku Kongo, huku ndo Nungu. Kwa hiyo mechi yao kwa si mchezo ugomvi, si mchezo alifikiri kwa mdogo kipindi hicho. Ilikuwa noma heavy. Ule Salehe yule Salehe Mjomba Kibaligije kwa mpaka macharanga yale. Mapanga anashika noma heavy mechi zao zikichezwa. Kongo na Nungu hiyo. Kwa refa alikuwa ndo mzee kuna matege hivi, kwa mtu nani yule mzee yule? Kongo kisikia refa huyo hamtaki yule sababu ajabu huyu mzee Nungu huyu. Huyu mzee Nungu. Na kweli akichezesha yeye huyu mzee yani Nungu lazima mechi hiyo washinde. Kwa sababu kuna wakati kwamba yani sio kama anapewa kitu, mapenzi. Kwanza moja ya taaluma ya professional ni mtu kuthamini kazi yake. Lakini hawa waamuzi hawataweza kuthamini kazi kwa maana gani? Kwa sababu ndani ya kazi yao hakuna maslahi yanayobadilisha maisha yao. Kwa hiyo watafanya haya maduka kwa hiyo wauzaji. Kwa sababu anajua katika msimu nikicheza mechi zangu 5 nisikosi milioni 20. Si ndio? Lakini kwa nini usimfanye kwamba katika msimu akicheza mechi zake 10 akose milioni 30 ambayo atambadilisha maisha yake? Mechi 10 tu. Kwamba kila mechi labda posho yake mfano zingine milioni 3. Wataexpect wataheshimu hawa. Watakuwa na adabu. Sababu naona kabisa alafu tena wanakuwa ni waamuzi ambao ni waamuzi wenu.